Mshikamano! Wafanyakazi safi! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenzi, ninaomba kuwasili pia itifaki ambayo imekwisha tajwa na wazungumzaji wa awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyakazi wote nchini, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku hii muhimu ya kilele cha maadhimisho ya sherehe za wafanyakazi duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaendelea kuwakumbuka wafanyakazi wenzetu walioshiriki katika harakati za kupambania haki, heshima na maslahi ya wafanyakazi mahala pa kazi. Kwa msingi huo, tunatumia maadhimisho haya kutathmini mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo wafanyakazi tumepitia na tunashirikiana na waajiri na serikali ili kuweza kupata ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Mei Mosi ya mwaka 2026 yameratibiwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT wakishirikiana na vyama vingine 15 vya wafanyakazi vinavyounda TUCTA, ambavyo ni Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda na Biashara yani TUICO, Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania TUGHE, Chama cha Wafanyakazi Watafiti na Wanataaluma RAAWU, Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU, Chama cha Wafanyakazi wa Migodi na Ujenzi Tanzania yani TAMICO, kuna Chama cha Wafanyakazi wa Mashambani na Kilimo Tanzania TPAWU, Chama cha Wafanyakazi wa Reli Tanzania TRAU, Chama cha Wafanyakazi Mabaharia na Wanamaji Tanzania TASU. Kuna chama kingine kinaitwa Chama cha Mawasiliano na Uchukuzi Tanzania COTUT, Chama cha Wafanyakazi wa Hifadhi, Hoteli Majumbani na kazi nyinginezo CHODAWU, Chama cha Wafanyakazi wa Mawasiliano na Simu Tanzania TEUTA, Chama cha Wafanyakazi wa Shughuli za Meli na Bandari Tanzania DOUTA, Chama cha Wafanyakazi Walinzi katika Kampuni Binafsi Tanzania TUPSE, Chama cha Wafanyakazi wa Viwandani na Huduma za Kijamii TASIU, Chama cha Wafanyakazi Waandishi wa Habari Tanzania JOUTA. Lakini pia tumeshirikiana na vyama vilivyo nje ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA inatoa shukrani zake za pekee kwako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupokea na kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi. Uwepo wako miongoni mwetu ukiwa mfanyakazi namba moja nchini unatuongezea ari, mshikamano na kutuona kuwa sisi ni watu wa thamani zaidi na umethamini michango yetu kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Kama walivyozungumza wazungumzaji waliotangulia, kauli mbiu katika sherehe za Mei Mosi za mwaka 2026 ni kazi zenye staha ni nguzo imara katika maendeleo endelevu katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tumekuja na kauli mbiu hii kwa mwaka 2026 ikiwa ni mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa awamu nyingine ya dira ya nchi ya mwaka 2050 baada ya kukamilika kwa awamu iliyoishia mwaka 2025. Katika awamu hii tunatambua kuwa moja ya vipaumbele muhimu ni pamoja na kuongezeka kwa pato la mtu mmoja mmoja kufikia hadi shilingi milioni 20 kwa mwaka. Pia kipaumbele kingine ni kuondokana kabisa na umaskini uliokithiri, ambapo kipaumbele hiki kinalenga kuhakikisha kuwa 50% ya nguvu kazi ya nchi yetu ina ajira rasmi na zenye staha. Kwa mujibu wa Shirika la Kazi Duniani ILO, kazi zenye staha zimejengwa kwenye nguzo kuu nne za kimkakati. Nguzo hizi ni moja, ukuzaji wa ajira, lakini nguzo nyingine haki kazini, nguzo nyingine hifadhi ya jamii na nguzo nyingine ni ushirikishwaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa dira yetu ya 2050 ni wazi kuwa ili kuwezesha kufikia viwango tarajiwa ni lazima uhamasishaji na kuielezea kwa uwazi dira hii ufanyike Kwa makundi mbalimbali ya jamii ili kila mmoja katika mipango yake ahakikishe kuwa ameshika tofali moja katika kuijenga na kufikia dira hii. Tumeona mipango na hatua mbalimbali ambazo serikali imeshachukua ikiwa ni pamoja na kuboresha mitaala ya elimu nchini inayolenga ujuzi zaidi, ujenzi wa miundombinu mashuleni, uboreshwaji wa sera na miongozo na programu mbalimbali kama vile afya, bima ya afya kwa wote, programu ya nchi ya kazi za staa na mwongozo wa majadiliano wa utatu, ambavyo vyote hivi vina mchango katika utekelezaji wa dira yetu ya 2050 hasa kwenye masuala yanayotugusa moja kwa moja sisi wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA kwa niaba ya wafanyakazi wote wa sekta rasmi na isiyo rasmi tuko tayari kuendelea kuhamasisha wafanyakazi wenzetu wote kwa ujumla kuhakikisha kuwa tunaielewa na kuishi ndoto hii kwa vitendo na kuwa sehemu ya utekelezaji wake katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa uzalendo, amani, umoja, mshikamano, utulivu na ushirikishwaji ndio nguzo muhimu ya kufikia dira yetu ya 2050. Hivyo jukumu letu sisi wafanyakazi na wananchi kwa jumla ni kuhakikisha kuwa nguzo tajwa zinadumishwa kwa wivu mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya sherehe za wafanyakazi za mwaka jana 2025 pale mkoani Singida, kupitia risala kama hii wafanyakazi tuliweza kueleza mafanikio tuliyopata katika kipindi cha uongozi wako wa awamu ya sita. Tulieleza juu ya punguzo la kiwango cha makato ya kodi inayotoka kwenye mishahara ni pay as you earn kutoka asilimia 9 kwenda hadi asilimia 8 kwa mishahara kima cha chini, kuongezeka kwa mikataba ya hali bora na mipango ya motisha yani incentive schemes kwa watumishi wa taasisi za umma. Aidha, tulieleza juu ya maboresho makubwa ya mifuko ya hifadhi ya jamii yaliyowezesha kulipwa kwa mafao ya wastaafu waliongoja kwa muda mrefu, umri wa mnufaika wa mtoto wa mwanachama wa NHIF kuongezwa kutoka miaka 18 ya awali hadi miaka 21 ya sasa, NHIF kuendelea kutoa huduma kwa wastaafu bila kuzingatia sharti la kuchangia kwa miaka isiyopungua 10, kuondolewa kwa tozo ya asilimia 6 kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Lakini pia mambo mengine mazuri ni uwepo wa mabaraza ya wafanyakazi katika taasisi zote za umma yanayofanya vikao kwa mujibu wa sheria. Serikali pia imeendelea kuajiri watumishi wapya, hivyo imeweza kusaidia kupunguza uhaba wa watumishi, lakini pia kuwapunguzia mzigo watumishi wengi waliokuwa wachache kwenye sehemu zao za kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, umepandisha madaraja kwa watumishi wa umma wapatao 631,000 katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2025. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumefurahia ongezeko la mishahara kwa taasisi, kwa sekta binafsi, lakini pia na kwa sekta ya umma. Mheshimiwa Rais, kama vile haitoshi, tulielezea pia furaha yetu ya ongezeko la kikokotoo cha mkupuo kutoka asilimia 25 na 33 za awali hadi kufikia asilimia 40 kwa baadhi ya wastaafu wa PSSF na asilimia 35 kwa waliokuwa wakilipwa asilimia 25 kabla ya kuunganisha mifuko mwaka 2018. Wastaafu waliolipwa mafao ya mkupuo kwa kutumia kikokotoo cha asilimia 33 wamelipwa tofauti ya mafao yao baada ya serikali kutangaza ongezeko la kikokotoo cha asilimia 35 na 40. Na kima cha chini cha pensheni, Mheshimiwa, kimeongezeka kutoka shilingi 100,000 hadi 250,000 kwa mwezi kuanzia Januari 2025. Mheshimiwa Rais, serikali imelipa asilimia 5 ya michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii ya watumishi wote walioondolewa katika utumishi wa umma kwa changamoto za vyeti na ongezeko la zaidi ya asilimia 100 ya posho za kujikimu, posho za muda wa ziada, posho za kuita kazini, yani on call allowances. Mheshimiwa mgeni rasmi, masuala mengine mema yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita na ambayo yameendelea kuboresha mahusiano mazuri baina ya serikali, waajiri na wafanyakazi ni pamoja na haya yafuatayo. Mheshimiwa, serikali imeendelea kufanikiwa kutekeleza misingi ya kazi zenye staha kwa kuzingatia viwango vya kazi kikanda na kimataifa kwa mujibu wa shirika la kazi ILO. Tanzania imeridhia mikataba ya msingi ya ILO kwa asilimia 90 na Na kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza mikataba, maazimio na itifaki za kimataifa na kuipa uwezo wa kuchaguliwa kuwa mjumbe kwenye bodi ya magavana, yani governing board ya ILO kama alivyoongea ndugu yangu Caroline hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imeweka commitment kuhakikisha kuwa inaendelea kukamilisha uridhiaji wa mikataba ya kimataifa ile sita. Kuna mkataba namba 102, 121, 122, 155, 187 na 189 kupitia hotuba mbalimbali ambazo mawaziri wetu wa kazi waliitoa kwenye mkutano mkuu wa kazi duniani kwenye mkutano 112 na 113. Tunatambua kuwa tuko kwenye hatua mbalimbali za kuridhia mikataba hiyo na tunasubiria kwa hamu, Mheshimiwa. Pia Tanzania imeandaa na kuzindua mpango wa kitaifa wa kukuza kazi za staha kwa kushirikiana na wadau wa utatu, na hiyo kama imezungumzwa na wenzangu, lakini pia kuwepo kwa mwongozo wa majadiliano baina ya serikali na wadau, yani TUCTA na ATE, ili kuimarisha mahusiano mema, lakini pia marekebisho ya sheria za kazi hususan kuboresha mazingira ya mama anayejifungua mtoto njiti na haki zao mama na mtoto, lakini pia sisi kina baba pia na sisi tumekuwa considered kwenye marekebisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshiriki katika kupanga na kutangaza, lakini pia na kuendelea kufuatilia utekelezaji wa kima cha chini cha mishahara kwenye sekta binafsi kwa mujibu wa sheria, bima ya afya kwa wote na sheria ya ajira na mahusiano kazini kupewa nguvu ya kusimamia utekelezaji wa ajira binafsi. Lakini fursa za ajira ya nje ya nchi kwa vijana zimeongezeka, ambapo juhudi za serikali za kuendelea kutafuta fursa husika na kusaini mikataba na nchi ambazo Watanzania wanakwenda ili kuhakikisha kuwa haki na maslahi yanasimamiwa kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuunga mkono jitihada hizi, TUCTA tumeanzisha kitengo au kituo kwa kushirikiana na ILO cha masuala ya wafanyakazi wanaokwenda kufanya kazi nje ya Tanzania, na ili kushughulikia wafanyakazi wa Tanzania wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi na wale wanaokuja kuja kufanya kazi nchini, kinachojulikana kama TUCTA Migrant Resource Center. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki pamoja na kuandaa takwimu za wafanyakazi hawa kitakuwa na nafasi ya kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi kabla ya kuondoka, yani pre-departure training, kuwafundisha kuhusu tamaduni za nchi wanazokwenda, pia elimu kuhusu fedha wanazozipata kwa kushirikiana na taasisi za fedha wakiwa huko ughaibuni ili ziwasaidie kufikia malengo yao. Aidha, TUCTA inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili pia kuweza kutoa msaada wa kisheria kwa wafanyakazi hawa ili kuhakikisha mahusiano ya kikazi na haki yanalindwa. Katika kutekeleza hili kwa nafasi yake, TUCTA imefanya makubaliano na mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi kwenye nchi zinazopokea wafanyakazi wa Kitanzania ili kuhakikisha kuwa wanakuwa na jukumu la kuwawakilisha wafanyakazi hawa wakiwa huko. TUCTA inaamini kuwa kituo hiki kitaboresha usalama na haki kwa wafanyakazi wote wanaokwenda nje ya nchi na hivyo kuongeza idadi ya wanaosafiri. Pia wafanyakazi wageni wanaokuja kufanya kazi nchini nao pia watakuwa na mazingira rafiki ya kuweza kuwakilishwa na chama cha wafanyakazi, ambapo wengi hawapati nafasi hiyo kwa sasa. Kituo hiki kitaendelea kuhamasisha uzingatiaji wa sheria na kanuni za ajira kwa nchi wanazoenda na pia kuendeleza kuzingatia sheria kwa wale wanaoingia nchini kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza na kukushukuru sana kwa kuendelea kuboresha kujenga miundombinu ya reli, meli na barabara na anga, ambapo uchumi na ajira zinaongezeka. Kipekee tunakushukuru sana kwa kupokea na kutoa suluhisho la changamoto ya malipo ya mishahara kwa wafanyakazi wa shirika letu la TAZARA, ambapo hadi sasa serikali imeendelea kulipa mishahara ya wafanyakazi wakati shirika lilipokuwa kwenye changamoto za uendeshaji. Tunakushukuru kuwa serikali imekubali kuendelea kulipa mishahara ya wafanyakazi katika kipindi cha mpito cha miaka 3 wakati uwekezaji unaendelea kufanyika. Tunaamini ajira za wafanyakazi zitaendelea kulindwa hata pale mbia atakapokuwa ameanza kuliendesha shirika hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunajivunia kwa mengi mazuri tuliyofanyiwa na serikali ya awamu ya sita ambayo hatuwezi kuyataja yote, lakini wafanyakazi sisi kila mmoja wetu kwa namna yake, sote tunasema asante, maana kila mmoja kwa sehemu yake ameguswa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyoeleza katika aya iliyotangulia hapo juu, katika risala ya mwaka 2025 tulieleza pia baadhi ya changamoto zinazowakabili wafanyakazi ambazo baadhi serikali yako sikivu imezishughulikia na kuzipatia majawabu. Changamoto chache zilizobaki kuhusiana na watumishi wanaopewa vibali na waajiri wao kwenda masomoni na kuhitimu, wamekuwa wakinyimwa stahili zao za vyeo na mishahara baada ya kuhitimu masomo yao. Pia changamoto ya malimbikizo ya madeni makubwa ya michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwenye sekta binafsi na kwenye halmashauri za serikali za mitaa, hasa kabla ya mwaka 2025 baada ya serikali kuu kuchukua majukumu ya kulipa mishahara ya watumishi hao, imekuwa ni kero kwa mifuko, lakini pia na kwa wafanyakazi wanaostaafu. Changamoto nyingine ni pamoja na malimbikizo ya madeni ya posho za likizo na uhamisho kwa watumishi wa halmashauri ambazo awali zilikuwa ni jukumu la halmashauri husika, ambapo zilikuwa zikitakiwa kulipa kutoka kwenye mapato yao ya ndani. Pia madeni ya mishahara kwa baadhi ya watumishi wa hospitali teule za halmashauri yaliyotokana na mchakato wa uhakiki wa wafanyakazi. Kwa mfano kwenye wafanyakazi wetu wa hospitali yetu teule ya pale Biharamulo kule Kagera, na ni miongoni mwa ambao wana madeni haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye swala zima la makato mbalimbali kwenye posho, tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako kwa kupokea na kulifanyia kazi swala la makato ya kodi kutoka kwenye posho mbalimbali kwa baadhi ya watumishi wa mashirika na taasisi za umma. Tunafahamu serikali iliunda tume ya mapitio ya mifumo ya kodi mbalimbali na tayari ripoti ya tume hiyo yenye mapendekezo yasiyopungua 284 imewasilishwa kwako. Ni imani yetu kuwa mapendekezo ya tume hiyo yatafanyiwa kazi na watumishi watapunguziwa au kuondolewa kabisa makato ya kodi kwenye posho za nauli, posho za chakula, posho za nyumba, motisha za utendaji kazi bora na posho nyingine. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2022 kupitia hotuba yako katika kilele cha maadhimisho ya sherehe za Mei Mosi ulielekeza mamlaka husika zianzishe mabaraza ya kisekta kwa mujibu wa sheria ya majadiliano katika utumishi wa umma sura 105 ya mwaka 2003. Hadi sasa uundwaji wa mabaraza ya kisekta kwa mujibu wa kifungu cha 4(1) cha sheria husika upo katika hatua mbalimbali na mengine yanasubiri kuzinduliwa na kuanza kufanya vikao. Mabaraza haya ni pamoja na baraza la wafanyakazi wa sekta ya umma, baraza la sekta ya walimu, baraza la wafanya sekta ya serikali za mitaa na baraza la wafanyakazi wa sekta ya huduma za afya. TUCTA tunaomba serikali isimamie na kuhimiza mabaraza haya yazinduliwe na kufanya vikao vyake kwa mujibu wa sheria. Ninapoelekea mwishoni, TUCTA tumeelezea mambo mengi katika risala hii, mambo ambayo sisi wafanyakazi na watumishi wako tumeona ni vema tuyaseme mbele yako. Aidha, wafanyakazi tunatambua upendo wako kwetu ni upendo unaodhihirisha pale unapozipokea na kuzitafutia majawabu changamoto zetu. Ni imani yetu kuwa utaendeleza utamaduni ulioanzisha wewe mwenyewe wa kuhakikisha kila tunapoadhimisha sherehe hizi unatoa kauli yenye kuinua matumaini ya wafanyakazi kote nchini, kama vile ndugu zetu wa bunge lililokuwa linapita walivyochomekea. Sisi wafanyakazi kwa kauli moja, Mheshimiwa Rais, TUCTA tutaendelea kushirikiana na serikali yako katika jitihada mbalimbali za kumkomboa mfanyakazi hapa nchini ili kufikia maendeleo ya pamoja. Wafanyakazi tunaendelea kukuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali unayoiongoza kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami pia nimalizie risala hii kwa kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu, hasa Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na waziri wetu Deus Sangu kwa jinsi walivyotusaidia kushirikiana nasi katika maandalizi ya shughuli hii. Tunaendelea kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Njombe Comrade Anthony Mtaka na wasaidizi wake wote kwa kufanya kazi ya maandalizi bila kuchoka hadi kufikia siku hii ya kilele. Mheshimiwa Rais, shughuli ni watu. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote waliohudhuria sherehe hizi, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa mikoa jirani ya Iringa, Mbeya, Songwe, Ruvuma, Rukwa na Katavi, wanamichezo kutoka taasisi mbalimbali na wote walioshiriki kwenye maonesho ya OSHA wamekuwa sehemu ya shamra shamra ya shughuli hizi. Ndugu zangu wafanyakazi wote Tanzania nzima mliopo hapa na mnaotufuatilia kwenye vyombo vya habari na mitandaoni, na hasa wananchi wetu wa Njombe, kwa niaba ya TUCTA niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi sana. Mheshimiwa Rais, shukrani zetu za dhati kwa wafadhili wetu waliotuchangia kufanikisha shughuli hii wakiongozwa na serikali unayoiongoza, lakini pia taasisi za fedha, watu binafsi, wafanyabiashara wote walionyosha mkono kuhakikisha shughuli zote zinaenda kama zilivyopangwa. Kipekee sana ni watambue NSSF, WCF, PSSF, OSHA, CRDB, NMB, NBC, TRA, TANAPA, TRC, TPDC, TPA, ILO, Smart Sports na hifadhi ya Ngorongoro kwa ufadhili wenu mkubwa kwenye shughuli hii. Naamini mwakani kwa kudra za Mwenyezi Mungu hamtatuacha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyakazi wote, wanachama na uongozi wa TUCTA, naomba kukushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi katika maadhimisho ya siku yetu hii muhimu ya wafanyakazi duniani. Aidha, niwashukuru kwa mara nyingine tena viongozi, wageni na wanachama wetu wote wa vyama vya wafanyakazi vya ndani ya TUCTA na nje ya TUCTA na wananchi wote waliojumuika nasi leo hapa Njombe, pamoja na wote mnaotufuatilia na kutusikiliza kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandaoni. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, ukiwa mwajiri namba moja na mgeni wetu rasmi, naomba tena kuendelea kutambua kazi zilizofanyika, lakini pia naomba uridhie sasa ili uweze kutoa zawadi na tuzo mbalimbali kwa wafanyakazi hodari na pia tuzo kwa wanamichezo wetu walioshiriki michezo kwenye shughuli za awali za sherehe hizi. Kwa ridhaa yako, naomba naibu katibu mkuu wa TUCTA aratibu zoezi hili. Asante sana mama, na asante sana kwa kunisikiliza. Solidarity! Asante sana.
Asante, makofi mengi kwa Katibu Mkuu wa TUCTA. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyozungumza Katibu Mkuu wa TUCTA, amekuomba ukabidhi zawadi, na anayeratibu zoezi hili ni Bi Rehema Ludanga, Naibu Katibu Mkuu TUCTA. Karibu tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunao wafanyakazi hodari wengi ambao wangetamani washikwe mkono na wewe leo hii, lakini tumechagua ambao watakuwa wawakilishi wao, na kwa sasa naomba nimwalike kwa